Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Ustaz Uthmani Sabuni kutokea BAKWATA. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kumaliza semina hii salama. Semina hii imetufunza vitu vingi sana, na napenda kuambia walioandaa semina hii waendeleze mikoa mingine. Actually semina hii inatufundisha kwamba kuweza kudumisha amani pindi tutakapokuwa kwenye majukwaa yetu ya kutoa mawaidha au kutoa darasa mbalimbali. Kikubwa wanadini, kama viongozi wa dini, tudumishe amani. Ujumbe wangu kwa waandishi wa habari ni kumtanguliza tu Mungu mbele katika jambo hili. Kila jambo lazima utangulize dua. Pia taarifa zile za habari ambazo mnazichukua zihakikisheni angalau kwa watu 10, kama ni sahihi ndio mzitangaze.
Kwa jina naitwa Abdallah Khalid Ndede, ni mjumbe wa Baraza la Mashehe mkoa wa BAKWATA. Semina hizi ni muhimu sana na hasa katika kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Kwa maana viongozi wa dini na waandishi wa habari ni daraja. Viongozi wa dini wana majukwaa yao katika makanisa na misikiti kuwapa taarifa nzuri sahihi waumini wao. Waandishi wa habari kama wana uwanja mkubwa zaidi kwa kutoa taarifa katika social media, vyombo vya habari, ili kuwapa wananchi au Watanzania kwa ujumla taarifa sahihi kuhusiana na ushiriki wao katika uchaguzi. Kama tunavyowaambia, ushiriki katika uchaguzi ni jambo la kikatiba ambalo kila mwananchi anapaswa ashiriki kuchagua kiongozi yule anayemfaa katika miaka mitano mingine inayokuja. Kwa hiyo semina hizi ni nzuri sana kwa sababu zinawahamasisha wananchi kujua umuhimu wao katika kuelekea uchaguzi mkuu, na hasa kubwa kwa waandishi wa habari na wananchi na viongozi wa dini na waandishi wa habari, hasa katika kutunza amani.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Judith Ruben Sanga wa kanisa la Glory to God Miracle Mission Tanzania. Kwangu mimi binafsi ninaona ina faida kubwa sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza hapo. Kwanza nilikuwa sijaelewa kwamba viongozi wa dini tunaweza tukakaa na waandishi wa habari. Mimi nilikuwa ninajua labda viongozi wa dini tunakaa wenyewe na waandishi wa habari wao wanakaaga wenyewe. Lakini nimejifunza kwamba kumbe tunatakiwa tuwe tunakaa wote na waandishi wa habari ili kusudi mambo mengine ambayo sisi tunayaongea wao wanaweza wakatusaidia kwamba hapo tena mtumishi wa Mungu hapo hapo umevuka, au mimi naweza nikamsaidia yeye kwamba mwanangu, hilo jambo hilo halitakiwi kutoka sasa hivi, hilo ni la baadaye, au hili jambo sio la kwako kama mwandishi wa habari, hili ni jambo la serikali kuu, au hili ni jambo la mahakama, au hili ni jambo la bunge.
Kwa majina naitwa Omar Ibrahim, ni afisa miradi toka BAKWATA makao makuu, na tupo hapa Iringa kwa lengo moja tu, kutoa mafunzo au elimu ya uraia kwa viongozi wa dini na waandishi wa habari. Kwa nini viongozi wa dini? Kwa nini waandishi wa habari? Hawa ndo watu pekee wakiamua kujenga wanaweza wakajenga, wakiamua kubomoa wanaweza wakabomoa. Kwa hiyo tumekusanya jukwaa hili tukiamini kwamba kila atakayetoka hapa basi akawe mkweli, akaseme kweli, akaseme lile ambalo lipo na sio kutoka nje ya kile ambacho kipo. Kwa maana taasisi za dini lina majukwaa yake, lakini waandishi wa habari wana majukwaa yake. Kwa lengo ni moja tu, hawa wote ambao tumewakusanya, lengo ni kutoa elimu, kutoa mafunzo ya elimu ya uraia ili wakafikishe kwenye majukwaa yao pasipo kubagua, pasipo kubadilisha kile ambacho kimekusudiwa.
Naitwa Francis Godwin, natokea Matukio Daima. Nimekuwa miongoni mwa waandishi ambao wameweza kushiriki mafunzo haya kati ya waandishi wa habari na taasisi za dini hapa mkoani Iringa. Na kama walivyosema kwamba